12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu, sawia na saa 1 kamili asubuhi huko Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na karibu katika AMKA na BBC. Katika matangazo ya AMKA na BBC asubuhi hii, Shirika la Afya Duniani WHO limesema chanjo za majaribio dhidi ya ugonjwa wa Ebola zitasafirishwa kupelekwa nchini Uganda wiki ijayo. Maelfu ya raia waliokimbia makazi yao huko Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hofu ya kusonga mbele kwa waasi wa M23 wamerejea katika maeneo yao, lakini bado wana hofu ya kushambuliwa.
Sama sasa tena ililia usiku, tukasema bandugu tena tunataka kimbia, tukasema basi tulale tu, mapenzi ya Mungu, tukachunga mapenzi ya Mungu, tukaona kunakucha.
Na gumzo hii leo tunaangazia nini kitaendelea zaidi katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine baada ya kombora la siku ya Jumanne lililorushwa katika mpaka wa Poland na taifa la Ukraine.
NATO ndiyo mgomvi wa kwanza wa Urusi kabla ya Ukraine. Suluhisho linaweza tu kupatikana ikiwa nchi hizi NATO na Umoja wa Ulaya kwanza zitakuwa tayari kufungua njia ya kidiplomasia.
Alhamisi leo msikilizaji, ya Novemba 17, karibu. Lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah hapa akusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu.
Shukran Skola. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hana shaka kwamba shambulizi la kombora lililoua watu wawili nchini Poland siku ya Jumanne halikusababishwa na ulinzi wa anga wa Ukraine. Zelensky ameongeza kuwa hakukuwa na sababu ya kutoamini ripoti ya makamanda wake. NATO, Poland na Marekani zimesema zinaamini kuwa huenda tukio hilo lilisababishwa na kombora la ulinzi wa anga la Ukraine wakati wa shambulizi makubwa ya Urusi. Akihutubia mkutano wa Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa, balozi wa Poland katika Umoja wa Mataifa amesema Urusi lazima iwajibike kwa sababu ya uamuzi wake wa kuivamia Ukraine.
Ukraine expresses its solidarity with brotherly Polish people following yesterday's tragedy in the village of Przewodów,
Ukraine inaelezea mshikamano wake na watu ndugu wa Poland kufuatia mkasa wa jana katika kijiji cha Przewodów ambapo watu wawili waliuawa kwa makombora.
where two people were killed by missiles. We support the full and transparent investigation to establish all the facts of this tragic incident, and we are ready to cooperate with the Polish side to contribute to this investigation.
Tunaunga mkono uchunguzi kamili na wa uwazi ili kubaini ukweli wote wa tukio hili la kusikitisha, na tuko tayari kushirikiana na upande wa Poland kuchangia uchunguzi huu.
At the same time, it is clear that the Russian war of aggression against Ukraine, with regular missile terror, is one of its core elements.
Chama cha Republican kimeshinda viti 218 vinavyohitajika kuwapa udhibiti wa baraza la wawakilishi la Marekani kufuatia uchaguzi wa nusu muhula uliofanyika wiki iliyopita. Rais Joe Biden amempongeza kiongozi walio wengi ajaye Kevin McCarthy. Ikulu ya White House imesema Rais Biden yuko tayari kufanya kazi na kiongozi ambaye amechaguliwa ili kuleta matokeo chanya kwa familia zinazofanya kazi. Rais wa zamani Donald Trump ambaye ametangaza kuwania kiti cha urais hajaridhika na matokeo hayo kutokana na kile kinachoonekana kushindwa katika uchaguzi. Mamlaka za jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria imethibitisha kifo cha kiongozi mkuu wa makundi ya kigaidi Kachala Gadu anayesemekana kuhusika katika utekaji nyara kadhaa wa wanafunzi, wahamiaji na mauaji ya wale waliopinga kutekwa nyara. Katika taarifa yake ya siku ya Jumatano, msemaji wa serikali ya jimbo la Kaduna Samuel Aruwan amesema kiongozi huyo alikuwa miongoni mwa watu wengi wenye silaha waliouawa wakati wa operesheni ya kijeshi katika eneo hilo. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Kachala Gasau waliongoza askari wengi wa miguu ambao walitekeleza nao utekaji nyara na mauaji katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo. Inasemekana kiongozi huyo wa genge la wahalifu aliongoza baadhi ya wanachama wa genge lake kuvamia kituo cha kijeshi karibu na msitu wa Kankom siku ya Jumapili, ambapo alipigwa risasi na wanajeshi huku wengi wa washambuliaji wakiuawa. Hayo yanajiri huku jeshi la anga la Nigeria likisema limefanya mashambulizi ya angani dhidi ya majambazi katika maeneo kadhaa ndani ya jimbo la Kaduna na kuwaua wengi wao.
Na rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameapa kupambana na ukataji miti katika misitu ya Amazon. Ameuambia mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi maarufu COP 27 unaofanyika nchini Misri kwamba nchi yake inajiunga tena na vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lula da Silva ameongeza kuwa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi itakuwa kipaumbele chake. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za dunia huo uliowasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu nchini Tanzania kupitia Classic FM na redio Kwizera Ngara pamoja na Radio Free Africa, redio Ngoma ya Amani Fizi na redio Muungano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Voice of Karamoja nchini Uganda, na huko nchini Kenya ni kupitia Nyota FM. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia kujia moja kwa moja msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Shirika la Afya Duniani WHO limesema chanjo zilizotolewa na kwa ajili ya kuweza kuangazia Ebola zitasafirishwa nchini Uganda kwa majaribio yaliyopangwa kufanyika wiki ijayo. Hata hivyo, WHO haijatoa tarehe kamili ya kuanza zoezi hilo la chanjo ya majaribio. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Chanjo hizo zilizoteuliwa kutumika ni pamoja na zinazotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford na taasisi ya Serum ya India, chanjo kutoka Sabin na pia kutoka kampuni ya kimataifa ya chanjo ya ukimwi na kampuni ya Merck. Njia itakayotumika nchini Uganda inajulikana kama majaribio ya chanjo ya pete, ambapo watu ambao wanakutana na walioambukizwa hupewa chanjo mara moja, huku wengine watachanjwa baada ya kuchelewa kwa takriban siku 21. Akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Mike Ryan, mkurugenzi wa WHO anayeshughulika na mpango wa afya wa dharura, amesema iwapo wagonjwa watakuwa ni wachache kati ya wale waliopewa chanjo bila ya kuchelewa, chanjo inaonekana ina tija. Aidha, Dr. Ryan amearifu kuwa mlipuko huo wa Ebola unaweza kuzuiwa bila ya kuchanja, lakini ni wazi pia kuwa mlipuko wa awali uliosababishwa na kirusi maarufu cha Zaire unaweza kuzuilika haraka kwa kutumia chanjo zinazofaa. Kwa upande wake, shirika la afya duniani halijatoa taarifa kuhusu idadi ya watu wanaotarajiwa kutumika katika mpango huo wa majaribio. Tayari nchini Uganda, wilaya zipatazo 9 zimeathiriwa na mlipuko huo wa ugonjwa wa Ebola baada ya kuthibitishwa karibu miezi miwili iliyopita.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Maelfu ya raia waliokimbia makazi yao huko Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamerejea katika kambi yao siku moja tu baada ya kukimbia eneo hilo kufuatia uvumi wa kusonga mbele zaidi kwa waasi wa M23. Kwa sasa watu hao waliokimbia makazi yao wanafanya kazi ya kujenga upya makazi kabla ya kuhama wakihofia maisha yao. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maelfu ya raia hao walioamua kurejea kampini, baadhi yao wakarabati upya makao yao, na huko kwa huzuni wamejulisha pia kukimbia na kurejea kampini mwao imepelekea ongezeko maradufu ya shida, ikiwa ni pamoja na hema zao kuibwa, nyumba zao kubomolewa, kulala nje chini ya vyandarua.
Manyumba bamoya balikutana mbashe balisha twala na vitu vya munyumba, wengine tumiti twe balikuwa najengesha bakakutana balisha ongola ongola bakatwala, balisha kosa bajengeshe nini hata kwa saa hii.
Sasa tena ililia usiku, tukasema bandugu tena tunataka kimbia, tukasema basi tulale tu, mapenzi ya Mungu, tukachunga mapenzi ya Mungu, tukaona kunakucha.
Hayo yakishuhudiwa, serikali ya Kongo DRC na jeshi lake likizidisha jitihada za kupambana na waasi limethibitisha kwamba licha ya hali hii ya mapambano inayopelekea shida kadhaa, watafanya kila juhudi za kuhakikisha kuwalinda raia wao, jambo ambalo watetezi wa haki za binadamu wamejulisha kwamba ikiwa serikali ya Kongo ina wajibu ya kuwalinda raia wake, lazima pia Umoja wa Mataifa uhakikishe kuwalinda raia bila kuegemea upande wowote ulimwenguni, kama alivyoeleza Kitalia Boshi Ndacho, mtetezi wa haki za vijana wilayani Nyiragongo.
Tunajiuliza kwamba kwa nini wakati huko Ukraine kunakuwa hiyo vita, ulimwengu mzima inakuwa inajiplaindre sana. Hapa Kongo nao kunakuwa vita na population inateseka sana. Tunaomba dunia ilamuke, hii mashirika ambayo yanasaidia binadamu waweze kuja wasaidie population. Hapo ambapo tuko tunaongea, mvua inataka kunyesha, hatujue watu watalala wapi.
Nao wanaojihusisha na misaada ulimwenguni wazungumziaje hali hii? Messi Manyala ni mmoja wa wahusika wa mawasiliano katika shirika la Ocha mkoani Kivu Kaskazini.
Katika wilaya ya Nyiragongo tumeweza kusaidia kupeana maji masafi. Wakimbizi wanakimbilia katika mashule, makanisa, kunakuwa na msongamano mwingi.
Hayo yakijiri mkoani Kivu Kaskazini, maelfu ya raia mkoani Ituri, watu wawili wameuliwa na nyumba 17 kuchomwa moto kufuatia mzozo wa jamii Kinyabongo, ambapo pia mizozo ya ukabila imelazimisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao.
Ni taarifa yake Chube Ngorombi.
Cross nzuri kabisa ni Matiki.
BBC.
Idhaa ya Kiswahili Ulimwengu wa Soka kwa kushirikiana na redio shirika tutakuletea matangazo ya moja kwa moja ya kombe la dunia kutoka nchini Qatar, ambapo tutaanza kwa kukutangazia mchezo wa ufunguzi kati ya wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador hadi hatua ya fainali. Watangazaji wetu watakuwa ni Saidi Thani pamoja na Mzee Mwalimu. Shiriki katika matangazo ya Ulimwengu wa Soka kombe la dunia kupitia redio shirika.
Makala maalum hizo kuelekea kombe la dunia, ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa na matumaini ya kushiriki fainali za kombe la dunia mwaka huu 2022 nchini Qatar baada ya ushiriki wake wa kwanza na wa mwisho mwaka 1974 huko iliyokuwa Ujerumani Magharibi, lakini iliondolewa na Morocco wakati wa mchujo wa mwisho. Mashabiki wa timu ya taifa nchini DRC na wadau wa soka wanasema kuna mengi ambayo serikali inapaswa kufanya ili tu kuwezesha timu nchini humo kushiriki fainali hizo. Mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbelichi Msoshi, huyu hapa na taarifa zaidi.
Wants to get onto the left foot for the cross. What Yugoslavia must not do is to underrate. Forward of
Ni mechi kati ya timu ya Yugoslavia na timu ya Zaire leo hii kama Kongo.
again.
Wakati wa kombe la dunia la mwaka 1974 ilikuwa mara ya kwanza DRC kucheza fainali ya kombe la dunia.
Kembo, the new centre, good attacking striker. Come forward from defence. Also very good in anyway, that's the first ball with Zaire trying to push it forward.
Tangu wakati ule hadi sasa Kongo haijawahi tena ingia uwanjani kucheza kombe la dunia. Timu ya Kongo ilichapwa magoli 9-0.
One man up front for them, Jubal at the moment. Kembo, the new centre forward who's been brought in.
Mashabiki wa timu ya Leopard walikuwa na hamu sana kuona tena timu yao kufuza kombe la dunia ambalo litaanzwa huku Qatar, lakini haikuwezekana, kama ameeleza hapa Risasi, ambaye ndoto yake ya kuona DRC kucheza tena kombe la dunia haikutimizwa.
Against him, the break on the inside of the curve.
Ni wakati muda mrefu hii turu tulikuwa na wazia, saa zingine sisi tutapata hiyo bahati, lakini haikututokea. Kibinafsi nilisikia kabisa vibaya kabisa nilipoona kabisa tumeanguka, kufuatana gisi wachezaji wetu walikuwa, tulikuwa na imani kubwa kwamba tutafika mbali.
Kama mshabiki wa soka, licha Kongo haitashiriki, basi yeye ataangalia mechi hiyo ya kombe la dunia.
Tutaangalia na kuangalia kwa mbali tu gisi wengine wenzetu watakuwa. Tunategemea kwamba siku zinazokuja na sisi tutapita kucheza kama wengine.
Serikali ya Kongo yalibadilisha mara kwa mara makocha wa timu ya taifa kwa lengo ya kuona DRC kwenda kwenye kombe hili la Qatar, lakini hawakufaulu, kama ameeleza Felix Walasa.
Wengine wazungu wanaifanya ni kazi, ni kazi kabisa tu kazi, lakini sisi sijui tufanye nini. Ninaweza omba kama watanisikia wakubwa wajue kama mpira unawapa vijana wengi sana kazi.
Tulizungumza pia na Fabrice Katembo ambaye ni mchambuzi wa maswali za soka nchini DRC. Anataka zaidi serikali itoe pesa nyingi kwa wachezaji ambao wanajitolea kila mara kama Mobutu alivyokuwa akifanya.
Siku zetu za leo itakuwa vigumu sana DRC kuweza kuenda kwa kombe la dunia. Wachezaji wanakata tamaa ya kucheza football. Hao ambao wanakuya cheza kwenye ekipe zetu kuu za DRC wanakuya juu ya amuru franga wapate, wanarudia wanabeba malalamiko huko.
Kwa mujibu wa wataalamu wa maswali za michezo, mbali na changamoto za kifedha, lazima pia serikali ya Kongo irahisishe kusafirisha timu za ndani ambazo zinafuzu michuano ya ligi la taifa, kwani timu nyingi zinashindwa kujiunga na michuano kulingana ukosefu wa njia ya kusafiri.
Taarifa hiyo ya Mbelechi Msoshi kuelekea kombe la dunia. Na moja kwa moja sasa tunakwenda kuangazia hayo haya ya kimichezo na Shadrack Mwansasu.